Ya sita, enda pamoja nami. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12. Nataka tuende pamoja na nitasoma kwa Kiswahili. Maandiko inasema Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 12 kuteremka. Maandiko inasema, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini unapopukutisha mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mstari wa 14, neno linasema ya kwamba mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka pahali pake. Mstari wa 15, na wafalme wa dunia na wakuu wote wa dunia na kila mtumwa na kila muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima. Mstari wa 16, wakaiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Mstari wa mwisho, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, nani awezaye kusimama? Kuna swali tumeulizwa pale ya kwamba ndio ni hasira ya Bwana itakuwa imekuja, ni hasira ya Bwana itakuwa imekujia wale walikosa kuitii neno. Anauliza, je, ni nani atakayeweza kusimama? Na pia ningependa kukuuliza mtu wa Kihara, yale yote tumesomewa na tumeyasikia mahali hapa, neno linasema ya kwamba nyakati zitakapofika za mwisho, neno linasema ya kwamba kuna wakati ambapo kila chochote tunachokiona leo hii, milima tunayoiona leo hii, unapoamka unaona ni kawaida, unaona milima imekuzunguka. Unapoamka unaona jua linatochomoza, unaona ni kawaida. Anasema ipo siku inakuja ambapo nitaondoa kila ukawaida na nitaleta kitu tofauti, ambapo kila mwanadamu atakuja kujua kumbe hayakuwa ya milele, kuna kile ambacho kimewekwa cha milele.
Sure.
Sasa nataka nikuulize leo hii, kile umekiweka leo hii ni kile kinakuja kumalizwa, ama ni kile kitadumu maisha, ama ni kile kitadumu milele? Mtu wa Kihara, utanisikilize jioni ya leo. Neno linasema ya kwamba alipoufuta muhuri wa sita, neno linasema jua likawa nyeusi kama gunia la singa na mwezi ukawa mwekundu kama damu. Ipo siku inakuja, unapoangalia mwangaza unaejee, unapoangalia vile mambo yanaendelea, unasema mambo yatakuwa hivyo milele. Leo niko hapa kukufahamisha, haiwezekani ikawa hivyo milele. Ipo siku hata hiyo jua litaambiwa siku zako za kuangaza zimeisha. Ipo siku hata huo mwezi unaouona utaambiwa sasa sio wakati wa kutoa mwangaza wa manjano, ni wakati wa kuwa mwekundu kama damu. Upo wakati ambapo mwangaza utaambiwa kutoka leo kazi zako zimeisha, wakati wako umeisha, siku zako zimeisha, ni wakati wa giza kuingia,
Na unakuja haraka.
na siku yaja haraka upesi. Nataka nikuulize mtu wa Kihara, je, umejiandaa kwa sababu ya siku hii, wakati kila kitu kitakuja kuzimwa? Kama jua litakuja kuzimwa, je, hata kile umejishikilia saa hii kitakuwa wapi? Elimu yangu itakuwa wapi? Elimu yako itakuwa wapi? Biashara yangu itakuwa wapi? Biashara yako itakuwa wapi?
Maandiko inaendelea na kusema ya kwamba nyota za angani zitaanguka kama vile mkuyu ama mtini unapoangusha matunda yake, unapopukutikishwa na upepo mwingi. Anasema hivyo ndivyo vitaanguka. Hivi ni kuonyesha ya kwamba hasira ya Bwana itakuwa imetanda kila mahali. Lakini swali ni je, utaigoja hasira ya Bwana ama utaigojea neno lake na kuikubali? Kama nyota zitakuwa zinaanguka zikisema pia wakati wetu wa kukaa katika anga umeisha, je, hata kile umekiweka kitakuwa wapi? Oh my God. Father, I thank you because you are the Lord. Anasema ya kwamba vyote tunavyoviona leo hii, kumbe kuna wakati theory itafika mwisho, kumbe kuna wakati unakuja, wakati wa mitandao utafika mwisho, kumbe wakati unakuja kila kitu kitakwama, kumbe kuna wakati utakuja pia kampuni zitasimama, kumbe kuna wakati utakuja kampuni zitaisha na kubaki mmoja ambaye hatuwezi kumuondoa pale.
Yes. Amen.
Anasema kila kitu chochote kiishe, kisimame. Every other game will stop. Oh my God.
Hallelujah. Amen.
Wakati atapuliza hicho kipenga, atasema sasa mimi ndiye refari ambaye nitamaliza mambo, mimi ndiye ambaye nimebaki, kila mchezo mwingine usimame, ni mimi peke yangu ninataka kutawala. Wale ambao walikataa injili hii, wale ambao walikataa neno hii, je, utajishikilia nini? Utajishikilia nini?
Utajishikilia nini?
Ni nini utabaki nacho?
Aha.
Ni nini utabaki nacho? Kitu cha tatu, neno linasema ya kwamba mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa. Kumbe hata mbingu tunapoziangalia, kuna wakati utafika hatutaweza kuziona tena. Kuna wakati macho yetu yatatamani kuona mbingu, yatatamani kuona mawingu, lakini ole wako yule ambaye ulisema zitaishi milele. Neno linasema ya kwamba vile unapochukua karatasi na kulikunja, unaikunja vile unataka. Neno linasema ya kwamba huo wakati ataikunja hivyo hivyo mbingu.
Aha. Aha.
Oh my God. Mtu wa Kihara utakuwa wapi? Mtu wa Kihara utakuwa wapi wakati kila kitu kitakunjwa hivyo? Je, mali yako itakuwa wapi? Pesa yako itakuwa wapi?
Itakuwa wapi?
Tumaini lako litakuwa wapi?
Aha. Zikethĩwa va?
Zitakuwa wapi? Atazikunja vivyo hivyo kwa mkono wake, na anazifananisha na karatasi, hata sio kitu kikubwa. Anasema karatasi vile unavyoikunja ndivyo mbingu zitakavyokunjwa. Wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Lakini maandiko inaendelea na kusema ya kwamba na wafalme wa dunia na wakuu wa dunia na majamadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na kila muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima. Kumbe kuna wakati utakuja hata wafalme hawatahitaji bodyguard, itabidi wakimbie wenyewe, kwa sababu hata hao mabodyguard watakuwa wanataka pahali pa kujificha.
Aha.
Kumbe hata wafalme wa dunia watakimbia wakisema, tujifiche wapi?
Aha.
Tujisitiri na ule ajaye. Tulimkataa, tulidhani hakutakuwa na wakati, tulidhani zilikuwa theory, tulidhani ni mambo ya kuambiwa, lakini neno linasema ya kwamba wafalme wa dunia wote walitoroka, wafalme wa ulimwengu, majemadari wote wakatoroka, matajiri wote wakatoroka, muungwana yeyote akatoroka, masikini yote akatoroka.
Amen.
Na hakuwa anatoroka akaingia pahali pa usalama, kwa sababu yeye ajaye ndiye Atakuwa usalama wa pekee.
Aha. Amen.
Usalama hautakuwa kwa askari, usalama hautakuwa bungeni, usalama hautakuwa State House, utakuwa na yeye yule atakayekuwa anakuja.
Amen.
Je, utakimbilia wapi mtu wa Kihara?
Ukasembela
Utakimbilia wapi mtu wa Kihara?
Eh.
Wakati mbingu zitakuwa zinakunjwa, utakimbilia wapi mtu wa Kihara?
Ukevitha.
Kwa sababu hata yule aliye kwa bunge, hata yule aliye State House atakuwa anasema hata bodyguard hawezi akanisaidia.
Amen.
Katika hiyo hospitali utakuwa wapi? Kwa sababu hata daktari atakuwa anatafuta mtu ambaye atamtibu na hali hiyo ambaye itakuwa imefika. Alidhania ni theory, lakini leo hii wakati huo utafika, aseme nionyesheni pango. Kumbe wakati huu sio kwenda pahali pa security, ni kwenda pahali pa pangoni, pahali ambapo pamejificha, ili nikajificha uso wake yeye ajaye. Maandiko inasema na majemadari wote wakajificha, hata hao ambao wamesimamia mambo ya ulinzi, hao wenyewe hawatakuwa na ulinzi wakati huo. Itabidi watoroke, itabidi watafute pahali ambapo ni pa ulinzi. Lakini nataka nikuambie mtu wa Kihara, nataka nikuambie jioni ya leo, ole wao, kwa sababu hakutakuwa na msaada pengine, hakutakuwa na pahali pa kukimbilia, hakutakuwa na pahala pa msamaha, hakutakuwa na pahali ambapo ni pa ulinzi isipokuwa yule mwana kondoo. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanasema, nani atakayeweza kutujisitiri na huyu ambaye ajaye? Jina lake ni mwana kondoo. Kumbe kuna watu walikataa kumjua. Hata leo hii ninapohubiri, kuna watu saa hii wanataka kusema hawamjui, wanataka kusema hawamsikii, lakini siku ikifika, maandiko inasema watasema huyu ndiye mwana kondoo. Siku itakuja, hata kama umekataa kumjua, wakati upo, itabidi umjue kwa ile hali itakuwa imeujilia ulimwengu.
Amen.
Mtu wa Kihara utakuwa wapi? Mtu wa Kihara utakuwa wapi? Unapoona umeamka salama, unapoona umelala poa, unapoona mambo yote yako sawa, unaposikia mfuko uko sawa, unaposikia afya iko sawa, kumbuka ipo siku hizo vitu vyote havitakuwepo, hizo vitu vyote havitakuwa na nafasi tena. Nafasi itakuwa kwa yule aliyejiunganisha kwa mwana kondoo, aliyeyapeana maisha yake kwake, aliyeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, aliyezitubia dhambi zake, aliyeyatubia dhambi na makosa. Nafasi ni leo, siku ni leo ya uamuzi. Yeye aliyezifanya vyote ameweka siku waziwazi ya kwamba atazimaliza vivyo hivyo vile alivyoviumba kwa neno lake. Anasema neno lake ndivyo itakuja kubaki peke yake, vingine vyote vitapita.
Hallelujah.
Kama unanisikia, pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema hivi tukimalizia, wakimbia mlima na miamba, tuangukieni tutusitiri mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Mstari wa 17, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, yeye ni nani awezaye kusimama? Neno linasema hata watakapokimbilia pahali ambapo walidhani pako sawa, hakuna mtu ambaye atapata usalama pale, kwa sababu pango halitakulinda, kichaka hakitakulinda siku hiyo, elimu haitakulinda siku hiyo, mali haitakulinda siku hiyo. Lakini tunasema ya kwamba yeye atakayeweza kukulinda ni mmoja, lakini hiyo haitakuwa siku ya kukuja kuokoa, haitakuwa siku ya crusade, haitakuwa siku ya evangelism, haitakuwa siku ya kufanya miujiza, haitakuwa siku ya uponyaji, itakuwa siku ya hasira na ghadhabu ya Bwana. Kumbe kuna wakati Ambapo utafika wakati unapoona watu wakiidharau Injili, wakati unapoona watu wakikataa neno, kumbe kuna mahali ghadhabu ya Bwana inaendelea kupanda. Kuna wakati na mahali hasira ya Bwana inaendelea kuwaka, na akasema nitavumilia mimi kama jinsi Bwana niishivyo, nitaendelea kuvumilia, lakini sitavumilia milele. Ipo siku nimeiweka, siku ya ghadhabu na hasira, ambapo nitakuja kuimwaga juu ya wote ambao wameikataa Injili ya Kristo. Utakuwa wapi mtu wa Kihara? Utakuwa wapi mtu wa Kihara? Jiulize swali hili, utakuwa wapi mtu wa Kihara? Nataka nikimalizia tukasome katika kitabu cha Mhubiri 11, kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 3. Nataka nikusomea maandiko yale ninapoendelea na kumalizia, ili nikuambia hata mwanadamu sio wa kudumu, mwanadamu sio wa milele asipojiunganisha na yule anayepeana umilele. Mwanadamu sio wa kudumu asipojiunganisha na yule wa kudumu.
Aha.
Maandiko inasema katika kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 3, nitasoma kwa Kiswahili. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi. Nataka usikilize hii vizuri. Na mtu ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala milele. Nataka nikuambie kitu kimoja, mtu wa Kihara, usidhani hapa maandiko inaongea juu ya mti tu. Mimi siongei mti huu ninapouona, siongei mambo ya mwembe ninaouangalia, siongei mambo ya mti ulio kwa kichaka. Ninaongea na mti ambao unanisikiliza saa hii, unaoniangalia saa hii, unaoisikia injili hii. Neno linasema ya kwamba paangukapo mti aidha kaskazini au kusini, hapo ndipo utalala milele, hapo ndipo utalala milele. Nataka nikuambie vizuri, hata wakati Yohana alipokuwa anahubiri alisema sisi wote tuyazae mazao yapatanayo na toba, na tujue ya kwamba tuache kujiunganisha na Ibrahimu tukisema ndiye baba yetu, lakini tujue kitu kimoja, shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti, na mshoka halitakuwa linabagua. Kama mti huu umeikataa Injili, umeikataa neno, upo wakati shoka litawekwa kwenye mashina ya miti. Na neno linatuambia ya kwamba pahali ambapo mti uangukapo, aidha ni kaskazini ama ni kusini, hapo ndipo utalala milele. Kabla haujalala pale ambapo unataka kulala, kuna wengine watalala kusini, kuna wengine watalala kaskazini. Naongea katika ufalme, naongea katika jehanamu. Pahali ambapo utaenda ndipo utaenda milele. Hakuna siku ya marekebisho, hakuna siku ya kutubia tena, hakuna siku ya nafasi tena. Kama mtu ukianguka kaskazini, hapo utalala milele, hapo utalala milele, hapo utalala milele.
Sure.
Pahali ambapo mtu unaanguka, pahali ambapo waelekea kuanguka, mimi sijui waelekea kuanguka wapi.
Aha.
Unapoisikia injili hii, haujui dakika ijayo ni nini ambacho kitatokea. Wewe ni mtu unaweza kuanguka pahali popote pale, lakini nataka nikuulize, ukianguka katika kutotii Kristo, je, unajua pahali unaelekea? Mtu wa Kihara, chagua hivi leo, chagua hivi leo. Neno linasema ya kwamba Waebrania, ya kwamba mwanadamu amehesabiwa kufa tu mara moja, na baada ya kufa, baada ya mauti ni hukumu ya Bwana. Hakuna siku utakufa mara mbili, hakuna siku utaenda mara mbili, ni mara moja, na baada ya hapo ni hukumu. Kama pahali popote utaanguka, utaangukia hukumu, utaangukia kiti cha enzi ambapo hukumu itakuwa inatisha. Lakini neno linauliza, je, ni nani atakayeweza kuvumilia? Mtu wa Kihara, nataka unisikilize vizuri.
Siku ambazo zilikuwa za kupembeleza watu waitikie Injili zimeisha. Leo hii ni ukwambie ukweli, niwaambie ya kwamba ipo siku inakuja, ipo siku ya kutisha, na kama utaenda kabla hujajiandaa. Kuna watu ambao wameenda hivyo kwa sababu waliikana Injili, walikataa neno la Kristo, walikataa neno la msamaha, walikataa toba ya Kristo. Leo hii hawawezi wakaamuka walipo, mifupa haiwezi ikasikia Injili hii popote walipo, hawawezi wakaamuka. Je, unajua ipo siku ya hukumu ya kutisha?
Aha.
Unajua ipo siku ya hukumu ambayo imewekwa. Mtu wa Kihara, jiandaa. Kama hujaokoka usitoke katika soko hii kabla hujampokea Yesu Kristo. Kama hujajipanga kumpokea Yesu Kristo, ninataka nikuambie vizuri leo hii usiache soko hii ukisikiliza injili hii, uiache iende hivyo. Ni lazima ufanye uamuzi. Fanya uamuzi kabla ya siku ya kutisha. Fanya uamuzi kabla ya siku kuu ya Bwana haitafika, na itakuwa siku ya kusherekea. Hiyo sio siku kuu ya kusherekea, hiyo itakuwa siku kuu ya hasira ya Bwana. Watu wamesherekea sikukuu nyingi, lakini ipo moja imebaki, haijawahi patikana duniani, haijawahi patikana popote. Ni siku moja tu ambayo imewekwa ya hukumu ya Bwana. Je, utakuwa wapi? Utakuwa umewekwa wapi? Utakuwa umeanguka upande upi? Utakuwa umeenda upande upi? Hiyo siku tunapoungana pamoja tukisema mafumbi yaende kwenye mafumbi, ninataka nikuambie ya kwamba baada ya hapo utakuwa kwenye giza, utakuwa kwenye kichaka chako peke yako, na kila mtu ataondoka kwenda kwake, kila mtu ataondoka aende pahali pake. Itabaki wewe na matendo yako yatakuwa yanakufuata. Swali ni je, yatakayokuwa yanakufuata yatakuwa ya aina gani? Matunda yako je, yanaambatana na toba? Yataambatana na Kristo? Yanaambatana na neno la Bwana? Unapotoka katika soko hii jioni ya leo, jiulize maswali, jihoji wewe mwenyewe, ukijua ya kwamba wakati ni sasa hivi na siku yaja ya kutisha, siku yaja hata wale tunaodhani ni msaada, siku hiyo watakuwa wanatafuta msaada. Hata wale tunadhani ndio bodyguard, siku hiyo watakuwa wanatafuta pa kwenda. Hata wale tunadhani ndio tunawakimbilia, siku hiyo hata wao watakuwa wanatafuta pa kukimbilia. Lakasata baraganda, pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kwa hivyo nataka nikuambie mtu wa Kihara, nataka nirudie tena, ipo siku imewekwa, lakini leo hii neno linasema ya kwamba tunapoisikia injili hii tusiifanye mioyo yetu kuwa migumu.
Hallelujah.
Tunapoisikia neno hii tusiipuuze injili hii. Tunaposikia neno hii tufanye uamuzi mapema wakati tunaona mwangaza, tufanye uamuzi mapema wakati tunaona mawingu, tufanye uamuzi mapema wakati tunaona nyota, tufanye uamuzi mapema tungali tunaona mwezi, kwa sababu ipo siku itafika, vyote vile havitaonekana, visiwa havitaonekana, milima haitaonekana. Na kama hivyo vyote havitaonekana, wewe ndiwe utaonekana wapi? Wewe ndiwe utapatikana wapi? Wewe ndiwe utaonekana wapi?
Aha.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka nikuambie mtu wa Kihara, kuna uwezekano umesikia kila chochote umesikia, lakini nataka nikuambie yupo refari ambaye ameshika kipenga vizuri, ako karibu kupuliza, na anasema michezo ingine yote lazima itasimama. Uwe katika gari, huo mchezo utasimama. Uwe katika uwanja, huo mchezo utasimama. Uwe katika benki, huo mchezo utasimama. Uwe darasani mule ukisoma, huo mchezo utasimama. Na anasema kila mmoja itabidi afuate sauti yake.
Amen.
Usingoje tarumbeta, uamuzi ni leo.
Usingoje siku ya kutisha ya Bwana. Uamuzi ni leo, wakati unapumua, wakati unajiona, wakati mambo yote yako sawa, mpokee Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo. Tusimame kwa miguu yetu popote tulipo. Mtu wa Kihara, nataka nikuambie ya kwamba kama siku hiyo inakuja, itabidi hata wewe ujiandae. Inabidi hata wewe ujiandae. Itabidi ujiandae. Unavyoviona sio za milele, unavyoviona ni vya muda, unavyoviona havitadumu. Lazima ujiunganishe na yule wa kudumu, ni lazima ujiunganishe na yule wa milele, naye jina lake anaitwa Yesu Kristo. Jina lake ni mfalme wa wafalme, jina lake ni mshindi wa washindi. Ili ukaweze kuibuka mshindi, ili ukapate kuwa pamoja naye milele na milele. Ikasata la bakanga maramasanteleboshaliahanda bakanga. Bwana unastahili na unatosha. Bwana unastahili na unatosha, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Yes, Lord.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema utatenda na umetenda,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
maana unaitwa.
Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Sema ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Sema ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana Masekere babo sangaba ulisema, ulisema masekere mashandelebelebele makelebele shandelebelebele makelebe shandelebele. Alamwithukisha boni nisine mwawiwa ninaenda kwa shangi kuvocha nikenda twaboye ndeto ya amboye ya muthiane twiminukiria mala maingi andu nimona kana tatwithia tukosetwe andu wa kwika kuka kunena ndeto, lakini nenda vya mundu kuwa wasio wi musyi wi ndukani wi mba wi vala wi kana Ngai witu natumanamana na tuivani kwithia nitukosia undu wa kwika. Nini mundu Ngai utumanie kwake onethia e nyumba maandiko macio minene yukite ila itu na mbisi kunza tevangu maandiko macio na asumbi makasamba makite Oyu tũshuhudia maũndũ maingĩ maendee. Twona na mĩĩ ya andũ mathi makuĩtwe na ndeke, lakini mĩĩ yĩthi kwĩkĩwa mũthanganĩ, kumaanisha kana mũthya wa mũndũ katika dunia nũkavika mwisho, lakini vala wenyuvie kwĩkala tene na tene, vakethĩawa ve va vata mũno. Mwĩai Yesũ nĩataĩwe.
Amen.
Ndeto sya Ngai syavita nesa, syasya kana ĩvinda nĩyũkĩte, ĩla ona andũ anene na anini makasemba, angĩ makeya syĩma nenda mbwĩke, onakyo kĩĩma kĩkethĩa kĩũkĩa, nũndũ syĩndũ syonthe sitũkovika mwiso, lakini wakũlw'a ĩkũlyo nĩ mũtavany'a, we ũkethĩwa va? Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda kũtia na ĩkũlyo yĩĩ, wĩ mũsyĩ, wĩ vaasa, ũyĩw'a ndeto wĩ vandũ vala wĩ, nenda kũtia na ĩkũlyo yĩĩ, wai ĩtu yĩkũnzwaĩ, na nthĩ yĩkũnzwaĩ, na andũ mesemba mekĩaĩ, na nthĩ yũvĩtũkaĩ, we ũtwi waku ĩ, ũkethĩwa va? Nũndũ ũtwi waku wĩ thayũ nĩw'o ũkaũnenga umĩko.
Amen.
Nenda kũlilikany'a kana Yesu nĩwookie na wendo mũnene. Yesu ookie na wendo mũnene. Ausũĩtwe nĩ wendo wa ũtangĩĩa mũndũ. Oyu twĩshuhudia mĩthemba mingĩ ya ũthũku. Ome makĩtwaa ome, aka makĩtwaa aka. Syana syĩ vilingi nikuwa sukulu. Mũika nĩwaĩe katika ũlevi. Lakini andũ mekwenda ũmanya Mwĩai. Mũika waĩe vangini. Mũika waĩe ũlalainĩ. Mũika waĩe tine syene. Atumĩa maĩe tune mene. Maũndũ nĩmathokoanie. Lakini nenda kũkũlya ĩkũlyo we. Maũndũ methokoana ũtwi waku nĩ mwaũ? Wũmĩĩsyo ũkowa nĩ kanza. Ũkomĩĩsya ũkowa nĩ sukali. Ũkaitwa nĩ maimũ ũkathela. Lakini ũtwi waku nĩ mwaũ? Twĩthi ũmina ũvoo ũũ mũthenya wa ũmũnthĩ, nenda kũkũlya ĩkũlyo mwendwa. Ũtwi waku nĩ mwaũ? Ũnyuvi waku nĩ mwaũ? Nĩwawaie ũwau na ndwĩtĩkĩla mboya. Nĩwe wanywie ndawa, wanywa ndawa wasitiwa. Lakini nona ng'ota navu wĩkwatĩlĩlya. Noka kũkũlya ĩkũlyo twĩmina mũthenya wa mbee. Wangũkũlya atĩĩ, walikile maũndũnĩ mataĩlĩte, notenda kwĩw'a ndeto ya Mwĩai, nokonena kĩala ngĩkũlya-ĩ, wela nzĩkũ yũkũnzwa-ĩ, ũnyuvi waku ũla wakie nĩ mwaũ vaa ĩũlũ wa nthĩ? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoendelea, ninakuita mahali uliko. Onethĩa wĩ va we, nenda wĩkĩe ndeto sya Mwĩai sya thayũ. Nũndũ suona ũtw'ĩku wa kũtangĩĩwa, na Ngai akakũalyũla akatw'ĩka kĩndũ kya vata, na mũno mũno kwosa ũsumbĩ wa thayũ. Ĩla nzĩ ĩkũthi kwambĩĩa kũkũnzwa, wĩthĩe we ndwĩkũnzwa nayo nũndũ kĩanda kyaku nĩ kyetu, na nĩweyosea wĩkalo wa thayũ ũtathela. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nenda kũthokya andũ ala me vaasa na ala me vakuvĩ. Kwenda ya kwenda ũvoyewe. Nĩwawoie nũkwenda ũwau. Mwatw'ĩkie mũyũka syũmbanĩonĩ mwĩkanaa mĩsyĩ, nĩ kenda mwakengwa na atavany'a na mwĩkĩwa thĩna. Kũthi mũsyĩ ũvoyewa ti ũthũku, lakini nĩkĩ we ũtendaa kũka vala ve Mwĩai? Nĩkĩ ũtendaa kanisani ũkakwata ũtethyo? Nĩkĩ wendaa kwĩlitwa vala wĩlitawe? Na Ngai nũkwĩta syũonĩ kenda ũkwata ũsũngĩo. Nĩkĩ wesoaisye kwĩtana na wĩna nzembo sya mathĩsya kũtethasya, na kĩla kwĩta kwĩkwĩta na kwĩtuka no thĩna? Thĩna ũsu ũla ũtonya kũmina ti mũndũ, nĩ Yesũ. Wetĩkĩla Yesu, wamwosa Yesu atw'ĩka mũtangĩĩi wa thayũ waku, wosa ũtangĩĩo, ũtw'ĩkaa kyũmbe kyeũ, na mathĩna maku maithela, ũyambĩa historia ya mũndũ mweũ.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andũ aingĩ mekwenda kwambĩa savalĩ nzaũ. Maandĩko masya thi nthĩ yonthe, mũkatavany'e ũvoo mũseo kwa syũmbe syonthe.
No tũtavye ona mĩtĩ ũvoo, lakini maandĩko makwasya atĩ, ũla ũketĩkĩla na kũtangĩĩwa. Haleluya.
Amen.
Na mwĩmamanyĩsya matw'ĩke amanyĩw'a makwa. Angĩ menesa kwenda kũmanyĩsw'a, angĩ nĩmalile kwĩka amanyĩw'a ma Yesũ, menda kwĩkala ngenge mbia kĩla saa syonthe. Ĩndĩ nooka kũũtavya kĩndũ kĩmwe mwendwa, wĩ vala wĩ kana Yesũ nũtũmanie, na vai ũtũmani mũnene mbee wa ũũ ũtũmanie suo, kana Ngai nũkwenda wambĩĩsye mwambĩlĩlyo mweũ nake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwoou vala wĩ, vai vandũ Ngai ũtavika, na vai vandũ vinya wa Ngai ũtavika, na vai mũndũ ũtasenzwa nĩ Ngai, na vai mũndũ ũtatangĩĩwa, nũndũ Yesũ akwie nũndũ wa andũ monthe. Kũnenda vala wĩ, ũngama na wĩnenge Ngai ndaĩa. Nĩthĩa nũkwenda ũtangĩĩwa wĩthengea vaa. Nĩethĩa wenda ũtangĩĩwa wĩ vaasa wĩ kũla wĩ, nenda ũvoye mboya ĩtina wakwa, na ũyĩkĩa kana Mwĩai nĩweka, na nũkwata wunĩko wa thayũ. Nenda ũke tũvoye yĩmwe. Ngai akumye ũkombonĩ wa Satani. Weke kwĩkala wĩlĩtwe nĩ mũmaitha saa syonthe. Nake Yesũ nĩwakwie nĩ kwondũ waku, na asya kana o ũla ũkamwĩtĩkĩla ndakaa. Nenda wasye, Mwĩai Yesũ, nĩ mũvea nũndũ wa ndeto yaku. Nĩnooka kwaku suo, na nĩneekĩa na ngoo yakwa yonthe kana nĩwakwie ngelany'onĩ, weta nzakame nĩ kwondũ wa ũekeo wa naĩ syakwa. Na nĩneekĩa suo kana ye Ngai nĩwakũthayũũkisye kuma akw'ũnĩ, na yu ũilyĩ katika kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na nĩnaumbũla na kanywa wakwa kana Yesũ wĩ Mwĩai, na nĩnatangĩĩwa. Na kwambĩĩa suo, nĩnalea Satani na mawĩa make monthe, na nĩnavoya Mwĩai, nambĩĩsye kyalo kyeũ naku, nĩnatangĩĩwa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nenda wĩkĩa wĩ vala wĩ, mũthenyanĩ ũũ wa mbee wa kyathĩ kĩĩ, tũvoye yĩmwe, na ethĩwa ve vandũ wĩw'aa ve na woo, nenda ũvakwate wĩkĩĩte na ngoo yaku yonthe kana Mwĩai nũvoasya, na Ngai nũkũthi ũkwĩka nesa. Masa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nĩnakũtũngĩa mũvea ĩngĩ Tata, nĩkwĩthĩa ndũtũmanaa vandũ mana. Nĩ mũvea nĩ kwondũ wa ũvoo wa mũthenya wa ũmũnthĩ Mwĩai. Natũngĩa mũvea nĩ kwĩthĩa ndeto syaku syĩvalũkaa mũthanganĩ, ndeto syaku syĩvalũkaa vatheinĩ, na nĩsĩ syavalũka mũthanganĩ wa ngoo ya mũndũ. Na yu Mwĩai nĩnavoya ndeto syaku ikakwate mwana Mwĩai katika kĩla ũmwe ũkethukĩĩsya, e vaasa na e vakuvĩ Asa, ĩsyĩtwanĩ nene ya Yesũ Klĩsto. Nanengane Ngai wakwa mũseo, ũtũi ũũ Ngai wakwa na nzoko ya kĩala, nyekini Ngai wakwa na kw'oko ngo, na kĩla vandũ vonthe wasya ũũvika. Nanengane kũndũ kũkwonthe mokonĩ maku Asa. Ngai ũla wandũmie vandũ vaa, nĩnatangaasa Mwĩai Yesũ, ũtangĩĩo wa mathayũ Ngai, tendee na kwona kũthengeea kwaku. Natangaasa ũtangĩĩo, natangaasa ũthasyo, natangaasa ũthasyo, natangaasa ũthasyo. Ndii syonthe sya vyango, Ngai wakwa, andũ monthe ala mavumbaiswe nĩ mayini, Ngai wakwa, nanena ũthasyo. Andũ onthe ala mavumbaniswe na mavumbaswa no Mwĩai, nĩnanena ũthasyo. Ala malikile Ngai wakwa katika mĩandarati Mwĩai, nĩnanena ũthasyo. Ala malikile ndosione Mwĩai, nanena ũthasyo syĩtwanĩ ya Yesũ. Nanena ũthasyo Ngai wakwa wa mĩsyĩ ya andũ, iveti ila sitakomaa mĩsyĩ yoo Ngai, nanena ũtũngĩĩo. Andũ matolokile mĩsyĩ yoo, nanena ũtũngĩĩo. Ngai wakwa, nanena ũtũngĩĩo. Na kũkethĩwa na ũkũsĩ, na kũkethĩwa Ngai wakwa na wonany'o kana Mwĩai Yesũ nũndũmie vandũnĩ vaa. Nanena ũtũngĩĩo wa mathayũ, Ngai wakwa, ũtangĩĩo wa ana ma mũika, ũtangĩĩo wa atumĩa na iveti, ĩsyĩtwanĩ nene ya Yesũ. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi, asante Baba. Nanena uponyaji, Na neno ũvosyo kwa mũndũ ũsumbũtwa nĩ sukali miaka mingĩ mwe. Ngai wakwa vala wĩekia na neno ũvosyo. Mũndũ ũwaĩte kanza na neno ũvosyo Mwĩai. Mũndũ wĩtawa nĩ maimũ ũtukũ natangaza Ngai wakwa maimũ maina mwana mwĩĩnĩ wake ĩsyĩtwanĩ nene ya Yesu Kristo. Ngai wakwa mũndũ wĩlĩtaswa nĩ pressure natangaza syĩtwa ya Yesu mwĩĩnĩ wake, pressure ĩkaondoke ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ngai wakwa mĩsyĩ ĩte na mũuo, we nĩwe wĩtawa mũsumbĩ wa mũuo, no kũneena mũuo ĩsyĩtwanĩ nene ya Yesu Kristo. Baba ni asante. Asante Mungu wa rehema, asante mwenye uwezo wote. Baba, natangaza rehema zako, natangaza fadhili zako, natangaza uzuri wako, natangaza uaminifu wako. Ukuu wako Bwana ni wa milele. Rehema zako Bwana zimepita mipaka ya wanadamu. Asante Mtakatifu, ni kwa maana umetenda. Pokea sifa zote na utukufu enzini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tukakupeana tena fursa ya mwisho. Naweza kuwa nataka nikuwekelee mikono nikuombee, na uko hapo unasema nataka kufunguliwa, unasema nataka wokovu, naomba tu kama uko karibu kuja karibu. Maana nasikia kuna watu wanataka wokovu, kuna watu ambao wanasumbuka katika mioyo, lakini wangali wamekaa tu, wangali tu wameng'ang'ana, bali natangaza Bwana anaweza yote. Shakapora zika masanda la bayanda. Tunapoimba wimbo huu, naomba ukakaribie karibu katika jina la Yesu Kristo. Rima shakala babu. Mareketeli basanda la baba.